Tena kuna burudani kubwa sana ni. Haija kutokea burudani kama ile. Wataitambua. Kama mwaka mwanzo walioingia Binadamu Kazi. Watu wengi walishindwa kuamini. Kitu gani? Kwa sababu Binadamu Kazi ni sasa na Brazil. Kwa sababu mpira wote uko Jang'ombe. Na umeona kikosi kila siku kinabadilika. Wewe kwa macho utakiona kikosi dhaifu, lakini ni kikosi kikubwa sana, kikosi kipana. Kinaondoka na pointi 3 bila kutarajia kukiona.
Bila kutarajia. Nimesikia bwana kocha yule wa Jang'ombe Boys na wewe ni mtu wa mdogo wake kabisa.
Yule ni mjomba, mimi ni mtoto.
Yule pale yule ndo mlezi wako.
Yeye ni mjomba.
Sasa kwa nini ukwenda? Sababu mjomba ni mama. Kwa nini ukwenda kwa mjomba?
Unajua ili ipatikane competition lazima mko sehemu mbili tofauti. Ndio utakuwa changamoto. Mtapokaa pamoja, kwani wote watakuwa uwezo wao ni mdogo, itakuwa hakuna changamoto ya kupata.
Kwa yule ni mjomba ambaye pia mjomba ni mama.
Ndiyo ni mama.
Na unakubali kama mjomba ni mama?
Nakubali. Mjomba hawezi kuwa baba.
Huyo ni kocha bwana wa kikosi cha Binadamu Kazi ambaye pia ni kocha mkuu wa kikosi cha Taifa Jang'ombe, moja kati ya klabu ambayo ina historia kabisa na soka la Zanzibar. Yuko hapa ameweza kuzungumza mawili matatu kuelekea katika mchezo. Tambo zake kubwa ambayo ameweza kuzungumzia ni kwamba bwana, nyie kwa hani na Miembeni, nyie unganeni bwana, mchukue nafasi ya pili, nafasi ya kwanza ishachukuliwa. Kama anavyosema kwamba tayari mabao mawili yameshafanyaje, yameshafungwa kwa upande wa mabao mawili yameshafungwa. Haya yote mabao mawili umeweza kuyatoa wapi mabao mawili?
Sio mama, jana nimekwambia mapema toka uliponihoji kama yule kishakufa mbili. Kwa mechi ishamaliza.
Na ikapatikana mabao
yale yale kutokana na uzoefu wa wachezaji wetu tuliokuwa tunao. Huna uwezo wa kuwazuia.
Hawana uwezo wa kuwazuia.